So Nduta, hii kitu sio kitu ya saa hii. Hii kitu ni mambo ya 2020, mambo ya 2020, 2023. Na baadaye hii saa zingine watu tunadharau TikTok na TikTok inasaidia by the way. I think mambo ya watu, hii kitu ilikuja kwa TikTok ndio watu wakaanza kusukuma kusukuma kusukuma. Uhuru akafanya nini? Uhuru akaingilia. Oh, Sonko pia hata sasa ukitaka kujua hii Kenya. Hata sasa Vietnam inasikia Sonko kuliko Ruto. What? Hata sasa Sonko ametaka tap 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 mpaka Vietnam top, ati kutatua ama kutatua maneno ya Nduta. But then nilisikia venye watu waliongea, na saa zingine tukue watu wako na utu. Nisikia mandugu zangu venye waliongea vibaya, but I think mwenye naongea vibaya kwa hii kitu ya Nduta maybe ni mwenye hana mtoto ama ana kizazi ya kuzaa, lakini mwenye akona utu, usiangalie ati Nduta ni Mkikuyu. Hapana, usichukue msalaba, usichukue msalaba juu hata mimi almost one hour sikuandikia mamangu barua ati mamangu nizae Mjaluo. Hapana, hakuna mwenye aliandikia mama yake barua ati azaliwa kabila ingine. Hapana. So tusichukue Nduta kama Kikuyu, tuchukue Nduta kama Nduta. Unanipata? Usichukue sura ya Rigathi Gachagua uweke kwa nani? Uweke Nduta. Usichukue chuki yako na watu Kikuyu yote unaweka Nduta. Hapana, chukua Nduta kama Nduta. Unaona? Huyu msichana baadaye alikuwa na risk. Na kwa nini huyu msichana alienda Vietnam? Ni uongozi mbaya ya Kenya, na Kenya yetu hatuna umoja. Kitu nafaa ya kwanza sisi kama Wakenya tutengeneze Kenya yetu. Huyu msichana alitoka Kenya, alikuwa anaenda kutafuta juu Kenya. Kenya uchumi, yani hakuna mwenye anafanya nini anaweza tetea wa Kenya. Pesa iko, kila kitu iko chini. Pia akaenda kutafuta kama yeye. Ya mwisho nikimalizia, Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro, pole kwa kitu iliyokufanyikia ghafla bin vu, uka cheo yako ikapatikana huko Siaya. So Ndindi Nyoro, hiyo ndio vitu sign yenye tulisign na William Samoei Ruto zimeanza kufanya kazi. Wewe ulikuwa unadhani Raila alikuwa na sign na Ruto kwa nini? Oh. Hizo ni signs. Kuna zingine bado mingi inakuja. Oh, Raila kuna kitu Sifuna alisign. Wewe hukusoma. Mimi sikusoma. Unanipata? So vitu zenye tulisainiwa na Ndindi Nyoro, vitu yenye Sifuna alisign ni hizo. Na kuna zingine bado inakuja. Si mambo ya 2027. Hapana. Kuna vitu Baba Raila Amolo Odinga walifanya nini? Walisign. Ninafanya kazi sahihi. Ya mwisho nikimalizia. Oh, nasikia watu wanaongea mambo ya 2027. Oh, wa Kenya inafaa tufunguke macho. Na kitu ya kwanza tuache mambo ya ukabila na ujinga mingi. Juu I think kama saa hii, oh, William, kwa nini watu wengi wataki William Samoei Ruto? Oh. Si ati Ruto ni mbaya sana, hapana. Ni Ruto hajaandika watu kazi. Baadhi kuna watu wamesoma, kuna watu wamesoma hapa nje. Hii hata hii inakuja, hii kitu inakuja hapa ni Gen Z.
William Samoei Ruto akichukua hata aandike tu vijana kazi tu. Ni vijana waandikwe kazi. Hakuna vijana wataongea. So, vijana pia wanaona vibaya by the way. Sisi tumesoma. Tuko na madigrii. Na kazi ya kutafuta kazi ikakuwa ni kazi. Hiyo ndio inawapea kazi ya kufanya nini? Ya kufanya vitu mbaya. Juu mtu amesoma, hizi vitu zinakuja hapa Ruto anaitwa majina mingi. Ni hao watu wamesoma tu. Umesoma na huna kazi. Kazi yako tu kuamka asubuhi kuchukua laptop. Inafaa watu tunaanza na watu. Uandike watu wetu kazi. Hakuna mwenye ataongea. Watu waingie kwa serikali. Wapewe wafanye kazi, waandikwe. Hakuna mwenye atasumbua William Samoei Ruto. Lakini sisi vijana pia wanaona zile tu sura yenye tulijua tukua watoto. Ni hao tu. Mtu akuna cheo, bwana anaongeza cheo ingine. Hiyo ndio vijana wanafanya nini? Vijana wanakasirika. Kwa nini sisi hatuna? Na mtu ako na mtu wewe umezaliwa ukapata ako NCS ama ako kwa serikali mpaka leo hii hakuna watu wengine. Ulikuwa angalia kama nani Francis Atwoli. Hiyo nini hiyo court hiyo cheo yake amepata kama sijazaliwa. Na hadi leo hakuna watu wengine. Ndio vijana wanakasirika, wanaona kwa nini watu wengine pia? Tuone pia sura nyingine. Tuseme by the way, Morara Kebaso ni CS. Tutasema by the way, serikali inasaidia vijana. What by the way, kuna watoto wetu wanateseka, watoto wetu wanateseka hapa nje, watoto wetu wanateseka. Watoki nje sio kupenda kwao. Watoto wetu watoki Kenya sio kupenda kwao. Ni uchumi mbaya inafanya wanatoka. Hata mahali wako wasikii vizuri, lakini wanavumilia tu. Ukifika Kenya ongo ni mingi. Inafaa kwanza tukae chini tutengeneze Kenya yetu kwanza. Juzi nimesikia president wetu William Samoei Ruto anasema ati wakimbizi wapewe back ID. Ati na hii ikuwe onyo kwa serikali yetu, kwa serikali yetu ya Kenya. Angalia venye watu bwana, watu wanateseka hapa nje, lakini foreigner mkimbizi akiingia Kenya hakuna freedom usina Mkenya. Yetu ananyongwa. Yetu alikuwa anaenda kunyongwa. Hakuna kanti ingine imeongea, ni sisi wa Kenya tulikuwa tunafaitia. Lakini ukiangalia wakimbizi wa Kenya wako na freedom. Jaribu kuguza foreigner mwenye ako Kenya, utapigwa kama burukenge. Lakini yetu wasichana wetu ama watoto mandugu zetu wenye wako nje wanateseka, nani wanatetea? Hakuna. Lakini Kenya tunaambiwa kuna freedom. Freedom. Freedom, mkimbizi anafanya kitu hicho yenye anataka. So tukue sawa. Na tunaona watu Waganda ni wengi sana hapa Kenya. Wakenya sasa hawana kazi. Wanafanya tu vitu cheap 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 cheap. Sasa hii Uganda uko na 10,000 ya Kenya. Unasimama MP Uganda. Uko na 5,000 ya Kenya tu peke yake. Unaweza yani uko na 5,000 ya Kenya unasimama MCA na unapata. Wakenya wamekuja sasa. Wakenya hawana kazi. Ya mwisho nikimalizia, mimi kama Mos Jakababa 1 hour Hii ni yangu, nimeanza programu yangu mimi kama Omosh, na kuna venye nitaipiga, na ukitaka nikufanyia advert yoyote sahii, si ati Omosh ni mwanasiasa, hapana. Mpaka mi Omosh pia niangalie kitu yenye nikitoka Jacaranda itanipea unga kwa nyumba. So si ati Omosh ni mwanasiasa, Omosh aenda Jacaranda tu, hapana. Mimi pia nataka kitu yenye nikitoka maybe Jacaranda kuongea, angalau nikifika kwa nyumba nafanya nini? Nakula kitu. So ukitaka nikufanyie advert yoyote, unaweza chukua namba yangu, advert yoyote ukitaka nikufanyie. Na hizi vitu yenye tunafanya, niko hapa na digital news. I think Kizungu inasema subscribe na use na watch mpaka mwisho. So nimeanza programu yangu na I think nimekaa chini nikapiga hesabu zangu nikaona, oh, mimi ndio nacheza na juu hao wanasiasa si watu wa kusaidia watu baadaye. Ndio nasema hivi, ukitaka nikufanyia advertise yoyote, namba yangu ni 0707 02 08 18. Yoyote yenye utanipea nitakufanyia. Yoyote yenye utanifanyia nitakufanyia kitu yenye nafaa, inaendelea, yenye inaleweka. So namba yangu ni 0707020818. Nitakufanyia venye unataka. Asanteni sana, Mungu abariki. Nimeongea vibaya? DJ Afro alituambia maybe huyu msichana pia hakuwa na watch DJ Afro. Juu DJ Afro alisema vizuri, Vietnam ukipatikana dawa ya kulevya unanyongwa. DJ Afro alisema kitambo, Kikuyu muna risk. Vietnam dawa ya kulevya kwa bar tap tap tap. Vietnam sisi hatuna roho, muko na roho. Yaani baadaye si kwa ubaya, Kikuyu ni mtu wa, si ati na wasifu, ni mtu wa kurisk. Yani ana risk ndiye apate. Si ati wanakuwa, si ati Wakikuyu wanakuwa na akili kutuliko. Hapana, ni mtu wa kurisk. Anakuambia anachukua 3000 anatafuta wajinga wa Waluya, Wajaluo, wa Kisii, Wakamba, Wakale, anaweka chini. Keni hapa. Anachukua 3000. Anakuambia hii ni pesa, hii sio pesa. Hii sio pesa. Na leo Gachagua. Oh, anakuambia hii ni pesa, hii sio pesa. Hii sio pesa. Na baadaye umeona tu. Then anachukua msipi. Anafunga, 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 anafunga msipi. Anakuambia dunga diere. Finya katikati. Na anakuambia hii ni 3000 yangu, toa yako. Kwanza anakuja na mtu wao. Kuja na mtu wao, unaona huyu mtu amekula. Unajua anakupima. Anaweka hapa, mwenzake anakula. Wewe na wewe na ujinga yako utaona, hey, yani huyu ametoa dhao, akakula dhao mbili. Jaribu kuweka. Anakupima tu. Juu anajua tu place akivuta hata utoe milioni 1 hautamkula. Sasa ana risk tu dhao. Sasa huyu jamaa asinione. Akirisk anatoka hapo na pesa. Omosh Jakababa Owanawa leo baba yetu Raila Amolo Odinga alikuwa State House. Kindiki hakukuwa, Musalia hakukuwa. Nini inaendelea? Na bado unakuja kusema ati Raila Amolo Odinga atageuka Ruto 2027. Utangoja hadi Yesu arudi.
Bwana, kuna kitu inaendelea hapa, sikudanganyi, na hapa mbele italipuka, siwadanganyi. Raila amekuwa parliament, amekuwa State House, not parliament, State House. Nikamwona tu amekaa na William Samoei Ruto chini, wanakunywa chai wakipiga story. Kindiki hajakuwepo, Mudavadi hajakuwepo. What next? Na baadaye wa Kenya si kwa ubaya, oh, hii Kenya yetu tunaipenda, na kuna kabila mbili yenye inaharibu Kenya. Kabila ngapi? Kabila baadaye Kenya ni mzuri, lakini kuna kabila mbili tu peke yake inaharibu Kenya. Si ati kabila zingine na wadharau, lakini hapa nyinyi mko sawa. Wenye wanaharibia ni kabila ngapi? Mbili. Na hii kabila mbili akisema, yani kama hataki kitu hataki. Nakwambia mtu wa Mount Kenya kama hataki hataki, kama hataki hataki, hata umfanye nini ama hataki. Kuja kwa Jaluo, Jaluo pia kama hataki hataki, hata ukuje na nini hataki. Saa hii tunaambiwa ati Baba Raila Amolo Odinga asema president 2027 atasapotiwa na watu wa Mount Kenya. Hata hao wanajua tu, hata hao wanajua natupima, si hawajui, wanajua vizuri, wawezi pigia Raila kura. Si ati wewe Gachagua Satan. So wanajua tu vizuri hawezi fanya nini, hawezi pigia Raila kura. Hivyo hivyo tu kwa sahi pia. Bwana naambia tu hii hata sio nadanganya bwana, Raila atagauka, hata ruka Ruto. Hawezi Raila hataruka Ruto. Hii nakwambia free. Hawezi atamruka. Na hii kabila mbili, oh, Jaluo na Kikuyu. Kabila zingine hizo zote ni mzuri, lakini sisi maandamano ni hao, uchumi ni mbaya ni hao. Kabila ngapi? Mbili tu peke yake. Ndio shida, ndio sumu inaua Kenya. Kabila ngapi? Mbili. Lakini mimi kama Omosh Kikuyu nilisema nawatolea kofia nyinyi, hata kama tusiongee itabidi tuongee. Mr. Speaker, inafaa kwanza kila mtu apigie DJ Afro makofi. Hiyo ni ukweli, kila mtu apigie DJ Afro makofi. Juu DJ Afro ndiye alichukua na 10 bob kutoka hapa hadi Vietnam. Peleka jenga yako huko. Umpafu wewe. Huyu ni mwanawazimu hapa. Alitoroka Mathare, ndio maana ako hapa. So tukapima. Tukapima. Kikuyu akatoka hapa.